Leo hii wanachama wa Azimio One Kenya Alliance wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi za kesi inayopinga uchaguzi wa Rais mteule Daktari William Ruto. Niliweza kuongea na wafuasi wa Azimio One Kenya Alliance na walikuwa na haya ya kusema.
Haya, jina yangu ni Jiko cha ya maandamano Kibera mzima. Tafadhali mimi nataka ongea hapa kidogo. Kitu ya kwanza, mama nani unaitwa tafadhali Chebukati. Tera Mos bwana, Tera Mos. Chebukati. Tafadhali rudisha pesa ya Ruto umechukua kwa Ruto. Mama bibi yako unasema umechukua pesa ya Ruto mingi sana. Rudisha hiyo pesa. Ya pili, mimi nimekaa one week bila kukula. Jo hiyo mambo ya Raila. Mimi nasikia mbaya sana. Tafadhali hiyo kesi nataka tu tafadhali pea Raila haki yake. Raila ametoka mbali na watu. Angalia vile wamama na vijana miko na njaa saa hii juu ya Ruto. Ruto unatengeneza pesa kwake saa hii watu iko na shida sana. Saa hii mimi nimekosana muhindi juu ya Raila. Tafadhali Raila chukua hiyo kitu. Wewe pia kasi strong chukua hiyo kitu yako tafadhali. Mimi kasirika. Utakosana na wewe mbaya sana tafadhali. Chukua hiyo kitu yako. Nataka Raila chukua yake yake tafadhali. Kenya ukaa na amani. Bila Raila amia hawezi kukaa akila amani.
Mi kwa majina naitwa Edith Mbone, mkaaji wa Kibera. Tunaomba amani, tunataka tu ukweli, kura itangazwe, kama ni Raila alipita, kama ni nani alipita, lakini watangaze ukweli, tukae na amani. Kama biashara biashara hakuna mtu anafungua, tumekaa tu tunangoja baba atangazwe, ama kama ukweli isemwe, manake biashara iendelei na maduka zimefungwa juu watu wanahofia tu. Tunataka amani, kura zitangazwe kihalali. Leo tunataka kujua watu wanataka kuendelea na watu wanashindwa. Wakifungua biashara na president hajatangazwa itakuwa aje? So watu wanahofia kabisa. Tulipiga kura kwa amani, tunataka kuendelea mbele, biashara tufungue. Biashara sasa hii tumefunga, tunashindwa, watoto tunawalisha nini? So tunataka tu amani. Amani ndio tunataka, na tunataka ukweli. Tunataka ukweli iendelee.
Naitwa Chizi Karogwa tena. So nawaambia mimi leo niko hapa hivi tuchukue certificate kwa sababu certificate ijasainiwa hata nani ama nani. So tunataka tujue kwanza hii serikali ni ya kupangwa ama ni ya kupangana. Kwa hivyo kama ni ya kupangana, kura tusipige, tukae nyumbani, wapeane hiyo kura mwenye huko hivyo. Kwa sababu nyumbani wa mama zetu wanakaa hatu wamejificha kwa nyumba waweze enda kazi. Kama mama yangu anakaa na mtoto wangu na hawezi enda kazi, alishe mtoto wangu, ako na sister yangu na ndugu yangu na anakaa kwa nyumba. Hiyo ni nini? Hiyo ni kazi bure. Kura ndio hii, hata nakuonyesha mimi nilipiga. So tupe justice na haki yetu. Mwenye alikuwa mshindi hapo ushindi yake, sisi tuendelee na kazi zetu, haina shida. Huo mshindi tunamtegemea kwa kutufanyia maendeleo. Atuletei unga, lakini akitufanyia maendeleo unga itakuja kwa nyumba. Ama anasema uongo, si ndio? Sawa, tuwafanyie kiongozi wetu aingie hapo atuletee hizo maendeleo. Vijana tukae vyema, wamama wawache kuteseka, wababa wakuwe vizuri. Ni kwani unataka mama asukume mkokoteni na alafu kijana ako pale? Haiwezi.
My name is Debra Achieng na sifichi, kwa sababu hii dunia ulisemekana usiishi kama unaogopa. Nitaishi nikiwa najua mimi ni Mkenya. Na hiyo mambo kuanzia 1992 tukipigia Raila Amolo Odinga kura ananyang'anywa. 2022 ananyang'anywa. 207 ananyang'anywa. 2013 ananyang'anywa. 2017 ananyang'anywa. Hizo ngoja, hizo zote tumekubali. Na kwa nini tumekubali hata kama ananyang'anywa? Si kama hii tulipiga juzi.
Amekuwa akinyang'anywa, lakini hakuna venye itasemekana ati there are some 32 counties ama 20 counties hazijahesabiwa. Then Chebukati amezoea kukula pesa, unaona.
Hebu niletee hapa. Ako wapi?
Na mimi naombea nyinyi wa Kenya, Chebukati nyamba, Chebukati kuna mafuta akipaka kwa hiyo kipara, jua ni kubaya, na saa zile hajaipaka jua ni kuzuri. Hata sisi IEBC commissioner mwenye alipotea Embakasi ni wake, yeye anajua, si ajui. Na hakuna vile baba, mnaona baba ni mnyonge na raundi atuachi. Sisi hatuko ready kusukuma mkokoteni, vijana wetu hawako ready kusukuma wilibaro. Na mimi kitu nakuomba Martha Koome, Koome, hata wachana. We want justice. There isn't any rerun and tuta rerun.
Justice.
Mahali Chebukati alisimama, hiyo kura iendelee na iendelee.
Tunaomba justice.
Na ukijaribu kulipwa pia sisi tuko, hatutakubali.
Hatutakubali. Justice.
Kama ni moto ni moto, kama 207 Raila apewe haki yake ama Ruto apewe haki yake, na tuogopi.
Justice. Justice.
Na ninasema hata mamangu male yuko, hata mzee wangu male yuko, watoto wetu male wali wako, wakiona nimetoweka, nimeuawa, wajue ni Ruto na Chebukati na Martha Koome. Ngoja, don't stop me.
Huyu ni mama yao.
Hakuna vile without Raila no peace. Wapatie huyo mzee akimbize, ngoja, ngoja.
Asante sana.
Wapatie huyo mama mzee,
Acha mama ongee.
nyamaza. Wapatie Raila hata kama ni mzee. Mimi najua niko 35 years old, lakini saizi ukiniambia niende kwa kijana nitakataa, nitaenda kwa mzee. Mzee atanilinda vizuri.
Family Rao.
That's why you want Raila Amolo Odinga.
Mimi naitwa Alfred Mwoki. Mimi naishi Embakasi East. Si ni wa babu wa Owino, Paul Ongiri. Sawa, huko nimepiga kura vizuri. Sasa kidogo kidogo nasikia sijui nani Musyoka amepotea huo mkase. Sawa, wakazi, mimi hufanya kazi hapa OTC. Sawa, MP wangu mwenye tumechagua ni Amos Mwago. Kidogo kidogo na shughuli ya UDA inaiba. Huyo Amos, huyo nani Simon Boko. Tunaomba amani jamani. Msilete hii kitu ikuwe ni kama uchumi, unga isuke jamani. Roho safi tu. Tunakufa na njaa. Si ni maboi, hatuna kazi. Baba akiingia, tunaomba baba tu atusaidie kama vijana wake. Walai bilai. Hivi walai. Justice.
Majina naitwa Angel, mi ni the queen. Sasa mi nasema hivi, tangu tuanze kupiga kura, mi ni umri mdogo, nimepiga kura Raila akinyang'anywa. Yaani sasa generation yetu tunajua tu hakunanga amani Kenya, tunashindanga tu vurugu, kunyang'anywa, kufanywa nini, yaani wanatuonyesha uwizi ama na sisi umri mdogo tukiiba tunashutiwa, na hao wenyewe wanatuonyesha kuiba sasa na waguzwi.
Hadi koti kila saa.
Sasa hao ni wazazi wetu wa uwizi, wanatuibia na sisi hawataki tuibe. Na kitu yenye nataka kusema jamani, Kenya, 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 Kenya ni sisi, eh? Tunaamka asubuhi tunapiga kura vizuri, lakini wanaiba. Amuonei Raila Amolo Odinga huruma?
Mpaka nashangaa.
Amumuonei? Na bila Raila, wacha nikwambie, bila Raila hapa Kenya hakuna Kenya. Kama si Raila kwenda kuwatafutia ng'ambo awaletee hapa. Raila ako mpaka na malanguage za kuwa confuse na kuconvince ili waweze kuleta maendeleo hapa kwetu. Kama si Raila, hata wewe mwenye unajigamba ati utachukua hiyo kitu, utaitisha handshake.